Sana. Kwa majina ni AWO ama ukipenda kwa ufupi ni AWO.
Mtu ni mkubwa na hana hata.
Na mimi nimeshangaa sana leo, nimeenda kulala, nikienda kulala nimelala na ujumbe kwamba Kawira is no longer the governor of Meru County. Alafu nikiamka asubuhi nasikia tena Kawira has been reinstated by the court. Na hiyo jambo imenishtua sana kwa sababu Senate imekaa more than, let's say, a week ikideliberate this issue of Kawira Mwangaza. One week wakiangalia the merits of the case, alafu koti hata within one hour High Court ati sasa pia wamefanya consideration yao wakaona kwamba the Senate was wrong. Senate ambayo ina represent nchi mzima 47 counties wamediscuss na wakavote wakaona Kawira Mwangaza is not right to lead that county. Alafu High Court sijui iko na jaji mmoja, within one hour una trash hiyo decision yote ya Senate, na hiyo ni ukumbavu bana, hiyo hatuwezi kubali. Kama the people of Meru County wameamua they cannot work with Mwangaza, for God's sake, then Mwangaza should go away because the county is bigger than one person. County governor cannot work with the county without the county government, which is composed of MCAs. Kwa sababu wewe kama governor kuna legislation ambayo unataka iende katika county for you to be able to deliver services to the people of that county, it must go through the county assembly. Na watu wamekukataa and they represent the people. Alafu wakaenda the next step, which is the Senate, ambao wamewekwa pale na katiba kuangalia the affairs of the counties, smooth running of these counties. Pia wamekubaliana na MCAs wakakutoa. Na I'm very sure hii decision ingemekiwa the first time last year, is it last year that that matter was taken to the Senate?
Sema Kiswahili.
Lakini because that decision was being made by a select panel, ndio tukaona Mwangaza akaponea. But this time round the decision has been made by the plenary. Sasa Mwangaza ikakuwa impossible kuonga hao maseneta wote. Alafu High Court kuna jaji mmoja ama wawili tu ambao ni rahisi sana kuonga, wameturudishia Mwangaza. Now the people of Meru County wanataka services, na kama ni mtu mmoja ndiye anazuia services, the people of Meru County in millions kupata those services, wacha aende, wacha tu aende, wacha huyo deputy governor akuwe governor saizi. Na watu wanaleta gender issues hapa. Huyo mama hakupigiwa kura na wanawake tu, alipigiwa kura pia na wanaume kwa wingi. Na kama wanaume wanasema watoke, kwa sababu wao ndio walimpigia kura. Na nimeangalia, nimeona wanawake wa Meru County pia wengi wao hawataki mwanamke. So it only happens that the deputy governor is a man. But I'm urging the deputy governor aende atafute deputy ambaye ni mwanamke so that wanawake wa ile county pia wa feel represented.
Kweli.
The next issue, Bwana Speaker, ndio nitoke, ni hii issue ya referendum ambayo imeletwa na Eric Omondi. Kwa maoni yangu, Eric Omondi ni mtu mzima lakini ako na akili ndogo. Eric Omondi is a millennial lakini ako na akili kama ya Gen Z.
Ah, wewe bwana. Ni nini umetuingilia? Gen Z tumefanya.
Okay, to a large extent Gen Z kuna vitu ambazo hawajui. Wanasema ati county government zitolewe, governor watolewe, hana haja, senator watolewe, women rep positions zitolewe.
Kaunti baki nane.
Gen Z hawaelewi wakati wa Moi vile mambo zilikuwa na zile shida zenye sisi wa Kenya tulipitia kwa mkono ya Moi na hiyo katiba, ndio kukakuwa na Then it can necessitate us to have devolved governments. Kwa sababu ukiangalia Article 180 and beyond, kuna the objects of devolution. Now one of them was to make sure that the people are in a position to make decisions on their own communities. Ndio unasikia kuna Kisii County ya Kisii, kuna Nyamira County ya Kisii pale, kuna Busia County pale, kwa sababu with devolution unapata they can make decisions zenye zinawa affect.
Thank you.
Na trust me, those decisions will not be against them. Zitakuwa ni uamuzi ambazo ziko na the best interest of that community.
Thank you, Mr. Uwa.
Wakati wa Moi, nakumbuka vizuri sana mabarabara zilikuwa zimechipuka.
Malizia.
It was upon Moi kuamua ni barabara gani inajengwa. It was upon Moi kuamua dawa zinapelekwa kwa hospitali gani na hospitali gani haitapata madawa, wateseke huko, kwa sababu you are not singing the same song ya Nyayo. Kwa hivyo Eric Omondi is suffering from adolescence.
Eric Omondi.
Ndio maana anakimbia kimbia, and that referendum of yours will not see the light of day anyway, hata kama ni mzuri, kwa sababu you must be strategic in whatever you want.
Exactly.
Hauwezi enda unasema una CDF itolewe ma MP kwanza hawatakusupport.
Malizia, malizia Warrior.
Governor atolewe, wewe peleka kelele huko. Governor atolewe, hawatakusupport.
Malizia tuongee.
Women rep atolewe, unataka support ya nani? Unataka support ya Gen Z peke yao?
Malizia tuongee.
They will not support you because tukienda debate, tuanze kudebate na tuonyeshe Gen Z the reason why we have devolved government, hata hao Gen Z watasupport hii devolution. Kwa hivyo Eric Omondi, you must be strategic. You must be strategic. Don't be carried away by emotions. Alafu unakuja kutuletea takataka hapa ati you want to do away with the whole constitution. Thank you.
So, thank you, Mr. Speaker. Sir.
That is.